بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia afatul lisani, madhara ya ulimi au maafa ya ulimi. Hii ndio itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwata iman, ndugu zangu katika imani, fi kulli sabahin, katika kila kipindi cha asubuhi, hunaka hiwarun baina a'dha'i al-insan, kuna mazungumzo baina ya viungo vya mwanadamu, kuna majibizano baina ya viungo vya mwanadamu. La nasma'uhu, sisi hatuyasikii hayo majibizano wala hatuyasikii hayo mazungumzo pindi viungo vya mwanadamu vinapokuwa vinazungumza. Walakin nu'minu bihi ashadda al-iman, lakini tunaamini ukweli wa kuamini ya kwamba viungo vya mwanadamu vina sifa ya kuzungumza kila inapoingia kipindi cha asubuhi. Yatakallamu fihi al-udhunu wal-yadu, ndani ya asubuhi hiyo sikio huwa linaongea au kuzungumza, mkono unazungumza, warijlu wal ainani, na mguu wa mwanadamu pia unazungumza, na macho mawili ya mwanadamu huwa yanazungumza. Famadha yaqulu al-a'dha'u lillisani, ni kitu gani, ni mazungumzo ya aina gani Huwa viungo vinazungumza kuuambia huu ulimi ambao mwanadamu anaumiliki. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha asbaha ibnu adama, pindi anapoingiliwa na asubuhi mwanadamu, fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru lisana, hakika ya viungo vya mwanadamu vyote kwa ujumla vinaunyenyekea ulimi, vinadhalilika, vinakuwa vinyonge kwa kiungo ambacho kinaitwa ulimi. Taqulu, viungo vya mwanadamu vinasema kuuambia ulimi, ittaqillaha fina, ewe ulimi, mcha Allah subhanahu wa ta'ala, muogope Allah jalla fi ula, kupitia sisi viungo ambavyo tupo ndani ya ulimi kama wewe. Fa innama nahnu bika, hakika si vinginevyo sisi ni sehemu ya viungo, ukiwepo wewe katika ulimi, ukiwepo wewe ambayo ni nyama ambayo mwanadamu anaiona ni ndogo, anaiona ni nyama ambayo haina thamani. Fa in istaqamta istaqamna, ulimi ukiwa katika njia ya sawa, na sisi viungo tutakuwa kwenye njia ya sawa. Wa in iwajajta iwajajna, na ewe ulimi ukienda kinyume na njia ya sawa, basi na sisi tutakwenda kinyume na njia ya sawa. Maana yake sisi viungo tutaumia kwa kupitia nyama yako ewe ulimi. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, hakuna asiyefahamu ya kwamba kila aina ya madhambi, kila aina ya makosa ambayo mwanadamu anayoyafanya na akapitia adhabu ya yale makosa ambayo aliyoyafanya, chanzo chake ni nyama ya ulimi. Kila kitu anachokifanya kwenye mgongo wa ardhi, chanzo chake, balaa yake huwa ni huu ulimi. Na ndiyo maana unaweza kumwona mtu ambaye unagombana naye, unateta naye, anakwambia ulimi unakuponza, ulimi unakuchongea. Maana yake viungo vitakwenda kuadhibiwa kwa kupitia sababu ya ulimi ambao unaongea maneno ambayo ni machafu. Hadithi hii kaiangalia, imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 2407. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 351. Fallisanu amruhu khatirun, ulimi jambo lake ni la hatari. Wa sha'nuhu kabirun, na mambo yake ni makubwa ulimi. Bikalimatin wahida, kwa kupitia neno moja ambalo ulimi unaongea neno hilo, kad yarfa'uka ila a'la aljinan, huenda neno lile likaweza kukuenua likakupandisha daraja katika pepo ambazo za Allah subhanahu wa ta'ala. Watanalu ridha arrahman, na upate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Neno moja ambalo unalizungumza kwa kupitia kiungo kinachoitwa ulimi, huenda neno lile likawa ni katika maneno ambayo yanamfurahisha, yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukajikuta unapandishwa daraja na kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, bikalimatin wahida, kwa neno moja ambalo utalisema. Wa bikalimatin wahida, na kwa kupitia neno moja tu, kad yahwi bika ila qa'i niran, huenda neno hilo moja likakuzamisha ndani ya Shimo la moto wa Jahannam. Watanalu sakhata arrahman, na upate hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hayo yanasababishwa na kiungo kinachoitwa ulimi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, innal abda, hakika ya mwanadamu, la yatakallamu bilkalimati, huenda akazungumza neno moja, min ridwanillah, ambalo neno lile ni miongoni mwa maneno yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. La yulqi laha balan, wala isimuingie akilini baada ya kulisema neno lile. Yarfa'uhu Allahu biha darajat, Mwenyezi Mungu atakwenda kumuinua daraja za juu kwa kupitia neno moja alilolisema. Wa innal abda la yatakallamu bilkalimati, na hakika ya huyo huyo mwanadamu anakwenda kulizungumza neno moja, min sakhatillah, ambalo neno hilo ni miongoni mwa maneno ambayo yanamuudhi Allah jalla fi ula, yanamkasirisha Allah jalla fi ula. La yulqi laha balan, na wala isimuingie akilini baada ya kulisema neno hilo. Yahwi biha fi jahannama, linakwenda kumsweka na kumzamisha ndani ya moto wa jahannam. Huo ndio ulimi, ulimi ambao ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amempa kiumbe chake, amempa mwanadamu, ambao ulimi huu unatakiwa utumike katika njia ya kumridhisha Allah jalla fi'ala. Lakini maal asafi shadid, asilimia kubwa ya sisi ambao tunautumia ulimi tunautumia katika maneno ya kumuudhi na kumkasirisha Allah jalla fi'ala, na matokeo yake neno moja ambalo utalizungumza liwe ni miongoni mwa maneno ambayo yanamuudhi Allah jalla fi'ala, basi itakuwa ni sababu ya neno lile kukufanya wewe kuzama ndani ya moto wa Jahannam. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6478, Muslim kaipokea kwa nambari 2988. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, kana a'dhamu ma yakhafu minhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuwa anachokihofia kikubwa zaidi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ala ummatihi, juu ya umma wake huu, allisanu, ni kiungo kinachoitwa ulimi. Ulimi ni katika viungo ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na hofu nacho zaidi juu ya ummati Muhammad. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya fitna ya ulimi ambayo ni kubwa zaidi. Qala Sufyan ibn Abdillah radhiyallahu anhu, alisema Sufyan mtoto wa Abdillah, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qultu ya Rasulallah, nilisema ewe mtume wa Allah, kulli fil islami qawla, niambie mimi sahaba wako katika huu Uislamu neno au tamko, la asalu anhu ahadan ghairaka, tamko ambalo siwezi kumuuliza mwingine yoyote kinyume na wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, Mtume akasema kumwambia Sufyan, qul amantu billah, sema nimemwamini Allah, thumma staqim, kisha uwe na msimamo baada ya kumwamini Allah jalla fi'ala. Na wengi leo tunadai ya kwamba tuna imani, lakini maal asafi shadid, ule msimamo wa kuthibitisha ya kwamba nina imani, msimamo huo Waislamu wengi hawana. Kwa sababu gani? Lisanul hal afsahu min lisanil maqal, ulimi wa vitendo ndio upo fasaha na kumfahamisha mtu wewe ni nani kuliko unapoongea.
Sasa ukitaka kumjua mcha Mungu, muangalie matendo yake anayoyafanya. Yale matendo anayoyafanya ina maana ya kwamba ndiyo mambo ambayo yako katika moyo wake. Akiyafanya ya iman, ya kumridhisha Allah jalla fi ula, tambua ya kwamba ndani ya moyo wake kumejaa iman, kumejaa yaqeen mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukimwona mtu anayafanya machafu, anayafanya maovu, yeye ndiyo mzinifu, yeye ndo msengenyaji, yeye ndo mlaji riba, yeye ndiyo mwizi, yeye ndo kila aina ya machafu yupo nao, tambua ya kwamba hayo machafu anayoyafanya ndiyo yapo ndani ya moyo wake kama ule. Na ndio maana nakumbuka maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alisema maneno haya: katika moyo au katika mwili wa mwanadamu kuna kiungo. Kiungo hicho kinapokwenda kutengea na kuwa sawa na kunyooka, mwili wa mwanadamu utakuwa sawa. Na kiungo hicho kinapokwenda kupinda, ina maana mwili wa mwanadamu hautokuwa sawa. Mtume akasema, jueni na kutanabahi, kiungo hicho ni moyo wa mwanadamu. Kwa yale ambayo unayoyafanya ina maana yanatokea ndani ya moyo. Yakiwa ya kheri, ina maana yanathibitisha imani yako. Ikiwa ni shari, ina maana imani yako haiko sahihi. Unacheka na watu kwenye uso wako, unaficha maovu yako, mabaya yako, kumbe ndani ya moyo kuna uchafu ambao ni uvundo umeoza. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia sahaba wake, kul, sema, amantu billahi, nimemwamini Allah, thumma staqim, kisha uwe na msimamo. Qultu ya Rasulallah, nikasema kwa mara nyingine, ewe Mtume wa Allah, ma akhwafu ma takhafu alayya, ni kitu gani ambacho unakihofia zaidi juu ya mimi sahaba wako Sufyan? Fa akhadha bilisani nafsihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akashika ulimi wake. Thumma qala hadha, kisha Mtume akamwambia sahaba wake, ni huu ulimi ndio ambao nauhofia juu ya huyu ambaye ni mwanadamu. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2410. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih Ibn Majah, utaipata kwa nambari 3223. Qala ash-sha'iru, amesema mshairi mmoja, ihfadh lisanaka ayuha al-insan, uhifadhi ulimi wako ewe mwanadamu, uchunge ulimi wako ewe mwanadamu, udhibiti ulimi wako ewe mwanadamu. Udhibiti na nini? Udhibiti ulimi wako, usizungumze uongo, usisengenye, usisambaze umbea, usifanye kila aina ya ushakunaku ulimi kama ule. Mshairi anasema uhifadhi ulimi wako ayuha linsan, ewe mwanadamu. Kwa nini? La yaldaghannaka innahu thu'ban, usije ukakuuma, usije ukakudhuru, kwa sababu ya huu ulimi wa mwanadamu huwa ni nyoka. Ulimi wa mwanadamu huwa ni nyoka. Leo kuna nyumba za watu zimesambaratika, sababu ukitafuta ni kiungo cha ulimi. Leo mke na mume wamekwenda kuachana, huenda mmoja alikuwa anautumia ulimi wake vibaya mpaka imefikia ulimi ule kuwa chanzo na sababu kwenda kuisambaratisha ndoa ile. Leo ulimi huu huu huenda ukatumika vibaya, ikawa kuna fitna mbalimbali, marafiki ikawa ni wenye kutengana, hawapendani, hawaelewani, na ikafikia mahala ulimi huu ukatumika vile vile, ndugu ikawa hawaelewani, familia hazielewani. La yaldaghannaka innahu thu'ban, usije ukakuuma, usije ukakudhuru ulimi, kwa sababu ya ulimi ni nyoka. Kam fil maqabiri min qatili lisanihi, Ni wangapi leo wamezikwa ndani ya makaburi? Sababu ya kuzikwa kwao, sababu ya vifo vyao ilikuwa ni kupitia kiungo cha ulimi peke yake. Maneno mabaya, maneno machafu ambayo ulimi ule ulikuwa ukiyaongea umepelekea kwenda kufanyiana uadui na unyama. Mmoja ikafikia mahala kumuua mwenzake na kwenda kuhifadhiwa kwenye tumbo la ardhi. Sababu ni nini? Al-lisan, ni ulimi peke yake. Kam fil maqabiri min qatili lisanihi, ni wangapi ambao wako makaburini wameuawa kwa sababu ya kupitia ndimi zao. Kana tahabu liqaahu shujaan, alikuwa akijisifu na kujiona ya kwamba anapokutana na adui yake atakuwa yeye ni shujaa. Hiyo ndiyo hali halisi ilivyo. Unagombana na mtu, unateta na mtu, unaona kukutana na yule mtu kwa kupitia maneno unayoyasema eti wewe ni shujaa, hatimaye anakudhuru, inakuwa ni chanzo na sababu kuingia ndani ya tumbo la ardhi. Nenda kwenye Diwanu al-Imami Shafi'i utakwenda kuyapata maneno haya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, fal a'dha'u yakhafuna an yuhbita al-lisanu ma ya'maluna min al-a'mal, viungo vya mwanadamu vinauoga na hofu ulimi usije ukasambaratisha na kuharibu kila jema ambalo kwamba viungo linafanya. Viungo vya mwanadamu vinakuwa na hofu, vinakuwa na uoga kwa kupitia ulimi, isiwe ni sababu yale mema wanayoyafanya ikawa ulimi ndiyo chanzo na sababu kwenda kuyasambaratisha yale mema ambayo viungo inafanya. Wa an tadhhaba bisababihi hasanatun jama'uha kaljibal, vile vile viungo vinahofia na kuogopa ya kwamba yale mema na mazuri wanayoyakusanya na kuyafanya kama milima na majabali, isije ulimi ikawa ni chanzo na sababu kwenda kuyaharibu yale mema wanayoyafanya. Qala rajulun ya Rasulullah, alisema mtu mmoja, ewe mtume wa Allah, inna fulanata, hakika ya mwanamke fulani, yudhkaru min kathrati salatiha wa sadaqatiha, anatajwa kwa wema na watu, anaswali swala nyingi za sunna, anatoa sadaka kwa wingi. Wa kanat taqumu laila, na alikuwa akisimama usiku kwa lengo la kusali qiyamul layl, tahajjud. Watasumu nahara, na huyo mwanamke anafunga kipindi cha mchana. Watafalu watafalu, na anafanya ya kheri, anayafanya ya kheri mengi sana mwanamke huyo. Ghaira annaha, isipokuwa mwanamke huyo, ewe mtume wa Allah, tudhi jiranaha bilisaniha, anamuudhi jirani yake kwa kupitia ulimi. Allahu akbar. Mwanamke anafanya kila aina ya kheri, anasali, anatoa sadaka, anafunga, lakini mwanamke huyo, ya Rasulullah, ana tabia ya kumuudhi jirani yake kwa kupitia nyama yake ya ulimi. Qala, akasema Mtume, hiya finna, huyo motoni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Angalia hapa, Mwanamke anaswali, mwanamke anatoa sadaka, mwanamke anafunga, lakini anamuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Mtume anatoa jawabu ya kwamba swala yake, funga yake, sadaka yake ambazo anazifanya amali zote njema haiwezi kuwa sababu ya yeye kuyazungumza machafu kisha aingie peponi. Huyo ni mwanamke ambaye anastahiki moto wa Jahannam. Qala ya Rasulullah, kisha akasema tena huyu sahaba, ewe Mtume wa Allah, fa inna fulanata, hakika ya mwanamke mwingine, yudhkaru min qillati siyamiha, watu wanamtaja hafungi sana, wa sadaqatiha, wala vile vile hatoi sadaka kwa wingi, wa salatiha, na wala vile vile haswali kwa wingi, wa innaha tatasaddaqu bil athwari min al aqiti, na hakika huyo mwanamke anatoa sadaka kwa kupitia maziwa haya ambayo ni ya unga. Wala tuudhi jiranaha bilisaniha, na wala hamuudhi jirani yake kwa kupitia ulimi wake. Qala, akasema Mtume, hiya fil janna, huyo yuko peponi. Allahu akbar. Angalieni ya jamaa, madhara ya ulimi na faida ya ulimi. Toa zaka, toa sadaka, swali kwa wingi, funga kwa wingi. Ikiwa ulimi wako unautumia vibaya, unamuudhi jirani yako kwa kupitia ulimi wako, unamuudhi ndugu yako kwa kupitia ulimi wako, unamuudhi mzazi wako kwa kupitia ulimi wako, hakika ya sala yako, sadaka yako, zaka yako, kila aina ya kheri unayoifanya haiwezi kukusaidia wewe. Unapokufa unakwenda motoni. Allah atuhifadhi na moto wa Jahannam. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tuwe na muonekano mzuri na tabia njema ya kuweza kuutumia ulimi vizuri, kwani ulimi tunapoutumia vibaya madhara yake ni kama haya. Tutaswali khamsu salawat, tutatoa sadaka mbalimbali, tutafanya kila aina ya khairat, lakini pindi tunapokufa tunakwenda ndani ya moto wa Jahannam. Kaangalie hadithi hii, imepokewa na Ahmad kwa nambari 9675. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi targhibe, utaipata kwa nambari 2560. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, tadabbaru hadhihi al-ayata, naomba muzingatie na mutie kwenye akili zenu na ufahamu wenu aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, waqul, sema Muhammad, liibadi, kwa waja wangu, kwa viumbe vyangu, yaqulu allati hiya ahsanu, wayaseme maneno yaliyokuwa mazuri. Muhammad, na kutuma waambie waja wangu, waambie waumini, waambie Waislamu waweze kuzungumza maneno yaliyokuwa mazuri. Inna shaitana yanzaghu bainahum, hakika ya shaitan ndiye mwenye kutengeneza chuki na uadui katika nyoyo za wanadamu. Shaitan ambaye kwamba mimi na wewe hatumuoni, ndiye ambaye anayetengeneza chuki, anayetengeneza mabalaa, anayetengeneza fitna baina ya nyoyo zetu sisi wanadamu katika maisha tunayoishi. Inna shaitana kana lilinsani aduwwan mubina. Allah anasema hakika ya shaitani kwa huyu mwanadamu ni adui ambaye yupo wazi, ni adui ambaye katangaza vita mbele ya wanadamu kama hawa. Na vita hivi amevitangaza wapi? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, pindi aliposema Hakika nitawapoteza waja wako wote Allah, isipokuwa wale waja uliowatakasa, wale uliowasafisha. Lakini wale wenye kujisafisha wenyewe lazima nifanye juu chini niwapoteze wanadamu hao. Na ndio maana anaitengeneza chuki baina ya wanadamu. Lengo ni nini? Afikie kwenye lengo lake la kumpoteza huyu mwanadamu. Unaswali lakini una chuki na ndugu yako fulani. Unatoa zaka lakini hauzungumzi na ndugu yako fulani. Unafunga lakini hauelewani na mzazi wako fulani. Wewe mwenyewe waona unayoyafanya ya kheri yote yale yatakupeleka peponi, kumbe inakuwa ni chanzo na sababu ya ule ulimi uliotengeneza uadui na chuki baina ya watu, yote yale yasionekane mbele ya Allah, ukawa unakwenda kuusalimia moto wa Jahannam. Kaangalie Suratul Isra aya nambari 53. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna shaitana, hakika ya shaitan. Sikiliza vizuri maneno haya. Watu wengi wanafikiria ya kwamba dhambi ambayo inasambaratisha amali zote tunazozifanya za kheri ni dhambi ya ushirikina peke yake. Lakini hebu sikiliza, kuna dhambi gani nyingine ambayo ukiifanya amali zako hazionekani chochote mbele ya Allah? Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, inna shaitana, hakika ya shaitani, kad aisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati al-arab, amekata tamaa na amepoteza matumaini watu wa visiwa vya Kiarabu kwenda kumwabudu, maana yake kufanya ushirikina mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheitani amekata tamaa hiyo kabisa. Lakini sheitani huyo yuko na silaha moja. Ipi silaha yenyewe? Fitaharishi bainahum, katika kutengeneza chuki na uadui baina yao kwa kupitia kiungo kinachoitwa ulimi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ulimi huu ambao unajua testi mbalimbali za vyakula, vinywaji, starehe mbalimbali, ulimi huu ambao unaiona ni nyama ndogo imehifadhiwa na kufichwa ulimi kama ule, kumbe ulimi huu una uwezo wa kukusababishia wewe na mimi ukaenda kuharibu matendo ambayo tunayoyafanya ya kheri kwenye ulimwengu huu. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2812. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1651. Hal alimtum al'an, je, ndugu zangu mumefahamu kuanzia sasa ma hiya wadhifatu shaitani al-kubra, ni kipi cheo cha sheitani ambacho ni kikubwa? Lamma aisa mina shirki, pindi alipokata tamaa na ushirikina, intakala ila a'dhami ma qad yadurru bani adama ba'da shirki, amehamia katika kitu ambacho kitakwenda kumfanyia mabaya zaidi mwanadamu kuliko hata ushirikina wenyewe. Ala, jueni na kutanabahi, wa huwa taharishu billisani, nayo hatari yenyewe ni pale mwanadamu anapokwenda kutengeneza chuki na ugomvi kwa kupitia ulimi wake. Lianna taharisha, kwa sababu unapotumia ulimi, kwa sababu unapozungumza kupitia maneno yako haya, yufsidu jamia alibadat, inakwenda kuharibu ibada zote mwanadamu anazozifanya. Fala yabqa laha athar, haiwezi kubaki athari yoyote katika mwanadamu huyo. Sio mimi ambaye nazungumza, Sheikh, mimi nanukuu maneno ya Allah jalla fi ula na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akhi almu'min, ndugu yangu mu'min, Ndugu yangu Muislamu, unapoitaka pepo ya Allah jalla fi ula, jiepushe na vitu vitatu. Lau vitu hivi utajiepusha ukawa mbali navyo, basi tambua umepata gate pass ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu cha kwanza, alhikdu, chuki. Kumwekea mwenzako fundo, kumwekea mwenzako mpaka kwenye moyo wako. Jambo hili unapokuwa nalo, ndugu yangu katika imani, ni sababu ya wewe kupata moto wa Jahannam. Jambo la pili, alghillu, ondoa kitu ambacho kinachoitwa kinyongo kwa mwanadamu mwenzako. Leo tunaishi, leo tunafanya kazi, leo tunajumuika kwa mambo mbalimbali, lakini baadhi ya Waislamu leo wamewekeana vinyongo katika nyoyo zao. Hali hii inatupelekea kuikosa pepo ya Allah jalla fi'ala. Alghillu, kinyongo. Ndiyo maana Allah jalla fi'ala watu wa peponi atakwenda kuondoa kinyongo katika vifua vyao. Kwa nini? Kupatikaniwe upendo, kupatikaniwe umoja, waweze kustarehe na starehe alizoziweka Allah ndani ya pepo hiyo. Lakini jambo la tatu ambalo mimi na wewe tunatakiwa tujiweke mbali nalo, alkibru, ni kibri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kibri maana yake ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Mathalan, ndugu yako anakuona unafanya ovu, unafanya baya, akaona hapana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, anayeona uovu miongoni mwenu Waislamu unatendeka au zuie kwa kupitia mkono wake. Ina maana kama ni jambo la kutumia fedha, munkar, uchafu uondoke, tumia pesa yako. Mathalan, karibu na msikiti kuna ardhi inauzwa na kuna mtu anataka kununua kujenga baa au kujenga sehemu ya club, kujenga sehemu ya kumwasi Allah jalla fi'ala. Una fedha, tumia fedha yako, zuia munkari ule kwa kupitia mkono wako. Fa in lam yastati fa bilisani, ikiwa hawezi kutumia mkono basi atumie ulimi wake, awashajiishe watu, awatie nguvu watu na moyo. Ya jamaa, ayuha almuslimun, mimi sina fedha, lakini ardhi inachukuliwa, kuna kitu kitadhuru familia zetu. Ajitokeze Muislamu ainunue sehemu hii ili tuepukane na madhara haya. Wallahi, akitokea mtu akaweza kununua akayaepusha madhara yale, basi wallahi wewe na yeye mnakuwa pasu kwa pasu thawabu zenu, hakuna kitu kinapungua. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa in lam yastati, ikiwa pia hawezi kutumia ulimi Muislamu huyo, fa biqalbi, basi achukie kwenye moyo wake, asifurahishwe na uovu unaofanyika. Kisha Mtume akasema, wadhalika adhafu liman, na hiyo ni imani ya chini, ni imani duni. Sasa leo unamuonya mtu, unamkataza mtu, unamwambia akhil karim, ndugu yangu, hili jambo halifai. Kisha yule akakwambia nitafanya, utadu. Ndio vijana wa Nairobi wanavyosema, shekhe, utadu, nafanya. Kwani wewe ni baba yangu, wewe ni mama yangu? Kama unatoa kibali cha peponi na motoni, basi leo mimi nishaingia motoni, nafanya. Hiki ni kibri. Kwa sababu gani? Unaikataa haki. Baada ya kuikataa haki, umemdharau aliyekuletea ile haki. Kwa hiyo mambo matatu haya tukijaribu kuyaepuka, chuki, kinyongo na kibri, pepo ya Allah ipo mbele yetu inatusubiria. Lakini ukijiona una sifa moja tu ndani ya sifa hizi, ndugu yangu, utaswali sana, utafunga sana, Utatoa sadaka na zaka sana, lakini utakapokufa anta finnari, we ni ndani ya moto. Allah tuhifadhi na moto wa Jahannam. Wapenzi katika imani, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuchunge juu ya kifaa na kiungo kinachoitwa ulimi. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba zake, yoyote ambaye ataamua kunihifadhia vitu viwili nami namdhamini pepo, huyo anakwenda peponi moja kwa moja. Qala, Mtume akasema, yule ambaye atanihifadhia ulimi na yule ambaye atanihifadhia uchi au utupu, ila yeye alisema ma baina alfakhadhaini, kile kilichopo baina ya mapaja mawili ni nini? Ni tupu. Ambaye atanihifadhia vitu hivyo viwili, ulimi na tupu, mimi namdhamini pepo ya Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo wapenzi katika imani, wasia wangu hala hala, tuwe na tahadhari tunapotumia ulimi, tuutumie katika njia ya sawa, njia ambayo kwamba ya kumridhisha Allah jalla fi'ala, ili tukaipate pepo ya Allah. Sidhani hapa kwamba utakapomuuliza mtu atakwambia mimi sipo tayari kuipata pepo ya Allah. Kila mmoja anakwambia mimi naitaka pepo ya Allah. Hebu angalia mfano mdogo ambao sisi leo tunauona ni hayyinan, ni mdogo na rahisi. Abu Bakar radhiyallahu anhu, wakati mmoja anaonekana anaweka kijiwe chini ya ulimi wake, kijiwe. Watu wakashangaa, madha yafal hadha, anafanya nini huyu, anaweka kijiwe? Akaulizwa, ya Aba Bakar, una lengo gani wewe? Kwa nini unaweka kijiwe chini ya ulimi wako? Akawaambia wenzake, naweka kijiwe chini ya ulimi wangu kwa sababu wakati ule nataka kuzungumza, kile kitendo cha kupeleka mkono kuondoa kijiwe chini ya ulimi, tayari nishafikiria haya maneno ninayotaka kuyazungumza ni ya sawa au si ya sawa. Allahu akbar. Haya, mimi na wewe tukionekana tufanya hivyo, sitambua uchizi umekujia shekhe, hata kama ni imani, wewe umezidi shekhe. Watu waliokuwa wema mpaka Allah anawaambia radhiyallahu anhum wa radu anhu, amewaridhia na wao wamemridhia Allah, na bado wakati huo wako kwenye mgongo wa ardhi, mtu anaambiwa anta fil janna, anta fil janna, anta fil janna. Ha, mimi na wewe ushapata wahi kutoka kwa sheitani akwambie anta fil janna. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.